Yawe.
Kulan ay warbaahinta ay kula hadlayeen hogaamiyaal matalaya 17 urur oo ka mid ah kuwa u dhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee gobolkan xeebta ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen arrimaha ammaanka ee gobolkan xilli ay doorasho ay fooda inagu soo hayso. Samuel Kazungu oo ugu horeyn halkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan oo xilli doorasho dalka uu ku soo fool leeyahay, haddana ay walwal ay ka qabaan arrimaha ammaanka ee gobolkan xeebta, iyagoona tusaale u soo qaatay rabshada ka dhacay fagaaraha Tononoka oo uu hal qof ku geeriyooday xilli halkaasi ay kulan siyaasadeed uu ka dhacayay.
Leo hii tumekongamana hapa, tuko mashirika zaidi ya 17 kutoka hapa Pwani, mashirika ya kijamii, na lengo letu ambalo tumetukutanisha leo hapa ni kwamba tunaona sasa tunaelekea wakati wa uchaguzi na hali ya usalama imeanza kutia wasiwasi hapa katika maeneo yetu ya Pwani. Tumeona kwamba kuna visa bado vya mauaji vingine ambavyo vinafanywa na watu ambao wanaaminika kwamba maafisa wa polisi, na vingine bado ni visa vya vijana bado wanataka watu mitaani. Kwa hivyo mambo hayo yameletea wasiwasi kwa sababu tunaelekea wakati wa uchaguzi, na tungetaka kwamba vitengo vya usalama viweze kuweka mikakati kuhakikisha kwamba mambo kama haya ya usalama yameweza kuangaziwa vizuri.
Tuliona Tononoka what happened, hata tulipoteza maisha, kijana wetu mmoja alipoteza maisha, and we are so worried, especially sisi kina mama ambao tuko na watoto wa kiume ambao sasa wanatumika vibaya. So tunaomba serikali na tunasisitiza na tuna demand ya kwamba security agencies ambazo ziko tasked na kuangalia usalama wa wananchi ziweze kumove.
Guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika Xuseen Khaalid ayaa waxa uu sheegay isagoo shirkan jaraa'id ka hadlayay in ay sameeyeen guddi si xil dheer ula soconaya arrimaha ololaha doorashada iyo weliba sidoo kale dadka abuuraya nacaybka iyo iska horkeenidda bulshada, islamarkaana ay dacwad ay ka gudbin doonaan.
Haya yote yametutia sisi tumbo joto na tuko na wasiwasi mkubwa. Ndio kwa maana tumekusanyana hapa leo hii kutangaza kwamba tutaanza mradi wa kuchunguza yale maovu na uchochezi unaofanyika katika maeneo yetu. Tutaweza kujiami na vifaa vya kunasa video, vifaa vya kunasa audio, na hizi ushahidi hazitopeanwa tu kwa taasisi za hapa Kenya, lakini tayari tuko na makubaliano na vitengo vya kimataifa ambapo tutaweza kufikisha ushahidi huu ili hatua ziweze kuchukuliwa mwafaka kuzuia mambo kama haya kufanyika.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in ay bulshadu si wadajir ay u ilaaliyaan nabadgelyada xilli uu haatan dalkani Kenya guda galay arrimaha doorashada.
17 organization, 17 oo shirkadooda hay'adeed meeshaan ku kulmayaan ka soo qayb galay. Marka meeshaan waxaa la concern ama waxaa lagu socdaa maxaa weeye violence mase hortagga maaragta lagu sameynaa political violence waxa la dhahaa. Yaa horta of course horta waxaan u baahanahay dad kulli waxaa rabaa nabad, qof nabad rabinin ma laha, laakiin adigoo rabto ayaa rabsho dhacaysa sidii ku dhacay. Laakiin aniga waxaan taageersanahay waa hadda meeshaan ku kulmnay inaad doorashada nabad ku dhacdo, qofkii la doortayna haddii humaado haddii samaadana si fiican yani ha la doorto, yani kursigiisa iska halo iska saas la isku haadan leenahay.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.